Vile vile kumthamini katika safari yake hii ya mwisho. Tuketi tuweze kusikiliza wasifu wa maisha yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Teresia Kisenga Ngowi Mdee. Marehemu Teresia Kisenga Ngowi Mdee alizaliwa Uru Mashariki Kishumundu mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 1948. Elimu ya msingi. Marehemu Teresia Kisenga Ngowi Mdee alisoma shule ya msingi Kishumundu, Uru, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro mnamo mwaka 1959 mpaka 1965. Elimu ya chuo. Marehemu Teresia Kisenga Ngowi Mdee alipitia chuo cha ualimu Ndala, Tabora, pia chuo cha ualimu Montessori Msimbazi, Dar es Salaam. Kazi. Alikuwa mwalimu katika shule za msingi kadhaa. Mwaka 1970 mpaka mwaka 1973 alikuwa katika shule ya msingi Soo Arusha. Mnamo mwaka 1973 mpaka 1974 alikuwa katika shule ya msingi Iringa, Arusha. Mwaka 1974 mpaka mwaka 1976 alikuwa katika shule ya msingi Manundu mkoani Tanga. Mwaka 1977 mpaka mwaka 1978 alikuwa katika shule ya msingi Sango mkoani Moshi. Pia mwaka 1979 mpaka mwaka 1983 alikuwa mwalimu katika shule ya msingi Makaa wilaya ya Moshi. Mwaka 1998 mpaka 2010 alikuwa mwalimu katika shule ya msingi Makuburi Ubungo mkoani Dar es Salaam. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2021 alikuwa mwalimu katika shule ya msingi Upendo Montessori Chanika. Ndoa. Katika kipindi cha uhai wake marehemu alifunga ndoa tarehe 3 Januari 1972. Pia marehemu alibarikiwa watoto na wajukuu. Marehemu alibarikiwa kupata watoto wanne, wa kike mmoja, wa kiume watatu. Pia alibarikiwa kupata wajukuu 8. Ugonjwa. Marehemu alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya kizazi mnamo mwaka 2022 mpaka mwaka 2024, umauti ulipomfika siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 7 2024. Matibabu. 2022 alianza matibabu Muhimbili hospitali jijini Dar es Salaam. 2023 mpaka 2022 mpaka 2023 alienda hospitali ya BLK New Delhi, India. 2024 alipata matibabu.
Familia ya Teresia Kisenga Ngowi Mdee inapenda kutoa shukrani za dhati kwa wafuatao: wauguzi na madaktari wa hospitali ya BLK India, Benjamin Mkapa, Muhimbili Hospital. Pia familia inapenda kutoa shukrani kwa watumishi wa Mungu wa dini pande zote mbili, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, ndugu jamaa na marafiki walioshiriki na kutufariji katika kipindi chote cha kumuuguza